Chuo Kikuu cha Riara kilitoa timu ya pili bora katika ligi ya Nairobi ya mpira wa vikapu. Timu hiyo ambayo ilikuwa inashiriki kwa mara ya kwanza ilianzishwa miezi 9 iliyopita na inazidi kupanda daraja hadi katika ligi kuu ya mchezo huo.
Timu ya Chuo Kikuu cha Riara ya mpira wa vikapu ilianzishwa mnamo mwaka 2014 ikijumuisha vipaji vilivyonaswa kutoka shule za upili kama ilivyo desturi ya chuo hicho. Wakiwa bado malimbukeni katika ligi ya Nairobi, walimaliza katika nafasi ya pili na kufuzu kwa michuano ya mwondoano ambapo waliwabandua chuo cha ufundi na Zite katika robo fainali na nusu fainali mtawalia. Lakini wakalazwa na Ulinzi katika fainali, jambo lililowafanya wamalize katika nafasi ya pili.
I have big hopes for the team. Going forward, we are also looking to recruit some new players. Using our sports scholarship, we'll be able to bring in some new players who are also talented. We'll be scouting so that we can be able to beef it up and ensure by the end of the next season, we are on top.
Chini ya ukufunzi wa Zedekiah Otieno, vijana hao walishamiri katika msimu wao wa kwanza na wanapania kuandikisha matokeo mazuri zaidi msimu ujao.
It being a young team. So I think our biggest challenge is maintaining the team for at least 2, 3 or 4 seasons for us to start reaping the benefits, because once you start plowing, you don't expect the harvest immediately.
One thing, it's tough because, as our coach always says, education and sports go hand in hand. Can't give the other priority over the other, so you just have to manage your time, make sure you're at all your classes. Afterwards, rush for practice after class. Yeah, and just make it for training and for the games.
Hivi sasa wamepandishwa daraja hadi katika ngazi ya pili ya ligi ya mpira wa vikapu na wana azma ya kunyakua taji hilo. Abula Ahmed, KTN Michezo.